Kwa kuendelea kuchagua Mshike Mshike na shukrani pia kwa kuendelea kuungana nasi, lakini una nafasi ya kuungana nasi kwenye kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii kupitia kurasa zetu mbalimbali za Facebook, Instagram pamoja na X, zamani Twitter, tukipatikana huko kwa jina la Azam TV TZ. Usisahau pia kutufuatilia kwenye ukurasa wetu wa michezo Azam TV Sports, huko unaweza kutuandikia maoni yako na tutakuja kuyasoma hapa kupitia Mshike Mshike hapo baadaye. Tuanze kuangazia yale tulionayo mezani muda huu, tukianza kwa kuwatazama wananchi Young Africans. Kikosi hicho cha kikiwa na wachezaji takriban 24 wa timu hiyo pamoja na benchi la ufundi kimewasili mjini Luanda nchini Angola tayari kwa mchezo wake wa awali wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Wiliete Benguela kutoka kule Angola utakaochezwa Septemba 19 mwaka huu kuanzia majira ya saa 2 kamili usiku katika uwanja wa Novemba 11. Msafara wa Young Africans umeanza safari alfajiri ya leo kutoka katika uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na hadi sasa tunapozungumza kikosi hicho kimeshawasili baada ya kupitia Addis Ababa Ethiopia, kisha kuunganisha ndege mpaka Luanda Angola.
Wiliete are champions of Angola. You don't become a champion by surprise because the league is a marathon.
Wapinzani wetu ni mabingwa wa Angola na huwezi kuwa bingwa kwa bahati mbaya kwa sababu ligi ni safari ndefu, sio mbio za muda mfupi.
It's not a sprint. So there's something in it. We've looked at, the technical bench were telling me they've looked at some of their players.
Benchi letu la ufundi limefanya tathmini ya kina juu ya kikosi chao na tunatakiwa kupambana ili tuweze kuyafikia malengo yetu.
They have some interesting players, good players. We would need to work hard. We need to work hard.
Kama ambavyo siku zote huwa ninasema, niwaombe mashabiki waweze kutuombea dua njema.
But you know our ambition this season. So inshallah, tutapata matokeo. The same message I always give. Please make dua for us. And inshallah, we'll get the results. Daima mbele, nyuma mwiko.
Kwa kweli tunashukuru tumefika salama. Sisi tulikuwa baadhi ya timu ya kwanza kufika hapa Angola na tulikuwa idadi ya watu wanne kwa ajili ya kuweka utaratibu vizuri kwa ajili ya timu yetu ambayo jana ilikuwa na mechi ya dabi. Kwa hiyo viongozi wakaamua kuweza kuagiza baadhi ya timu ya kwanza kwa ajili ya kuweka mazingira vizuri. Kwa kweli tunashukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kiko vizuri na leo tumepokea timu na wote wamefika salama. Kwa hiyo tunachosubiri ni ratiba ambazo zitakuwa zimeandaliwa na kamati ya yani technical bench kwa ajili ya ratiba zingine za mazoezi na kadhalika.
Wakati akiendelea, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ali Kamwe amesema baada ya kuwasili Angola, kikosi chao usiku huu kitafanya mazoezi gym, kisha kesho kitafanya mazoezi ya uwanjani.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumekuwa na safari nzuri kutoka Dar es Salaam kuunganisha ndege Ethiopia, Ethiopia kuja hapa Luanda, Angola. Kikosi chote, msafara wote ambao una viongozi kutoka TFF, viongozi wa klabu yetu Young Africans, benchi la ufundi na wachezaji wote wako salama, na tumefikia hapa kwenye hoteli ya Protea, na muda ambao tumefika, ukiangalia jana tumecheza mechi na mechi imeisha usiku. Players hawakupata muda wa kutosha wa kupumzika, wakarudi majumbani kujiandaa, na saa 7 usiku tukawa tumesha ripoti uwanja wa ndege kwa ajili ya safari. Kwa hiyo muda huu ambao tumefika hapa majira kama ya saa 8 kwa saa za hapa Angola, ambao kwa nyumbani nafikiri ni saa 10 kwa mpishano wa saa ambao tuko nao. Sasa hivi players watakwenda kula chakula cha mchana, alafu watarudi nyumbani kupumzika, alafu saa 12 ndio tutakuwa na program ya kwanza ya recovery ambayo itafanyika hapa hapa Luanda. Baada ya hapo timu itakwenda kupumzika, na kesho tutakuwa na activity kama tatu hivi. Tutakuwa na video session kwa upande wa timu, lakini pia tutakuwa tuna program nyingine ya mazoezi ambayo tutaifanya kwenye uwanja wa mchezo, na makocha pia watakiwa kwenda kwenye mkutano wa waandishi wa habari kuelekea mchezo wenyewe. Kwa hiyo kesho imekuwa busy kidogo kwa sababu ya matukio ambayo yatafanyika siku ya kesho inshallah.
Baada ya kumtazama Ali Kamwe, huyu sasa ni golikipa wa klabu hiyo Abu Twalib Mshery ambaye amesema watapambana kuhakikisha wanafanya vizuri katika mchezo wao wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Wiliete Benguela Septemba 19 mwaka huu.
Bado tunahitaji kufanya vizuri katika mashindano haya kwa sababu ni muhimu pia, na kwa hiyo ni jukumu letu kwenda kupambana mchezo huu kwenda kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo watuombee, lakini kwetu sisi ni kwenda kupambana, kwenda kufanya vizuri. Competition si ndogo na si rahisi. Ukimwona goalkeeper namba 1 anafanya vizuri, ujue ni kutokana na sisi ambao tuko nyuma yake tuna push kuhitaji namba, kwa hiyo na yeye anazidi kuonyesha ubora wake. Kwa hiyo na pia mashindano ya kimataifa kwetu sisi ni muhimu sana, tunapambania kuweza kufikia malengo zaidi.
Tuangalie sasa uchambuzi kidogo kuhusiana na hilo. Muda unaungana na Ramadhan Mwaduke kuweza kusikia kutoka kwake mtazamo wake kuhusiana na maandalizi ya Young Africans kuelekea mchezo huo.
Yeah.
Zangu tuko vizuri?
Kabisa. Namshukuru Mwenyezi Mungu niko vizuri.
Mambo yanaenda? Naam, shukrani sana.
Yeah.
Tumeona wananchi Young Africans wamecheza mchezo wa ufunguzi tunasema wa ligi kwa maana ya ngao ya jamii hapo jana, na mara baada ya ushindi huo takriban majira ya saa 7 usiku ikawa reporting time wameenda uwanja wa ndege, hatimaye alfajiri kuamkia leo wameondoka kuelekea Angola.
Yeah. Yeah.
Tunapozungumza sasa tayari wamewasili, lakini ratiba namna ilivyo na maandalizi yao kwa namna ambavyo umetazama mfululizo ulivyo kuelekea mchezo huo, nini unakiona?
Yeah. Nachoona ni kwamba Yanga wana mambo mengi chanya. Hii mechi yao ya Ngao ya Jamii imekuja kwenye wakati mwafaka kwa sababu ni mechi ya ushindani sana. Yaani ukiachana zile pre-season kwa maana mechi kwa mfano dhidi ya Bandari ya Kenya ambayo ni kama vile ni exhibition match, kama ya maonyesho kwa ajili ya kuona wachezaji wao wapya, lakini ile mechi walioenda kucheza Rwanda ambayo imewafanya wa experience kwa msimu huu kusafiri nje ya nchi kwa ajili ya kwenda kucheza mechi, lakini pia mechi dhidi ya Simba, watani zao wa jadi.
Yeah. Yeah.
Simba ni miongoni mwa klabu tano bora barani Afrika kwa viwango vya CAF. Sasa unaposhinda katika mechi dhidi ya mtani wako wa jadi, ina maana imekuweka vizuri kifikra. Lakini uzuri wake Yanga wenyewe kupitia kwenye idara yao ya mawasiliano kwa umma, kupitia kwa mkuu wao Ali Kamwe, wanasema wao pamoja na ukubwa wote, kila mechi wao wanajiona kama ni underdog ili kutimiza majukumu uwanjani. Masuala ya ukubwa yanabaki nje kwenye dakika 90, hilo linawasaidia kwa maelezo yake, na naamini kwa hii itawasaidia kama wataenda na mentality hiyo, kwa sababu Wiliete sio klabu ya kuichukulia mchezo mchezo. Ni kweli ni klabu mpya kwa umri, Yanga na miaka 90. Wiliete imeanzishwa mwaka 2018 mwezi wa 9. Ndio mara ya kwanza wanashiriki michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika tangu waanzishwe.
Haya.
Lakini ni timu ambayo inamaliza nafasi ya pili kwenye ligi kuu ya Angola sio nyepesi, kwa sababu zilizokuwa chini pamoja na Diagosto pamoja na Bravo Shibakish.
Yeah.
Sasa Yanga kwa wanavyoenda kwa mtiririko huo, jinsi walichokifanya msimu uliopita kuishia hatua ya makundi, inaweza ikawa chachu kwamba wapige hatua zaidi. Kwa hiyo naamini mwenendo mzuri.
Sio. Haya, mechi ni mbili. Mechi ya kwanza Wiliete dhidi ya wananchi Young Africans itapigwa Ijumaa Septemba 19 saa 12 jioni. Alafu mechi ya mkondo wa pili itakuwa Jumamosi ya Septemba 20, yenyewe itapigwa saa 2 usiku, na hii ni dhidi ya Simba ambayo Gaborone United dhidi ya Simba Sports Club.
Yeah.
Hizi ni mechi kubwa mbili za hatua ya awali kwa vigogo wa soka la hapa Tanzania.
Yeah.
Ukiacha hilo, tumegusia mechi ya kwanza ile dhidi ya Yanga ambayo itapigwa saa 12 kamili jioni.
Yeah.
Lakini wakati tunagusia maandalizi na namna ambavyo imekaa, kulikuwa kuna issue ya ratiba ilivyokaa.
Yeah.
Kwa mfano ratiba ilivyokaa umegusia kwamba wamepata mchezo wa ushindani, lakini baada ya hapo mchezo waliopata ushindani wa jana tarehe 16, tarehe 17 wanasafiri, 18 wanafanya mazoezi siku moja, 19 wanacheza mechi.
Yeah.
Baada ya hapo wanarejea wanacheza mechi ya ligi kabla tena ya kucheza mchezo unaofuata.
Yeah.
Hii unaitazama vipi?
Ingekuwa timu nyingine yoyote ambayo sio Simba sio Yanga, unaweza ukaanza kuzungumza habari, unajua ratiba iko compact, imebanana. Simba Yanga ndo maisha yao. Yaani wataki wasitaki, ukishakuwa mkubwa, mkubwa ni pamoja na kushiriki michuano mingi, kwa sababu si unafanya vizuri una qualify.
Yeah.
Maana vinginevyo hii nafasi wangekuwa wanashiriki Mashujaa wala wasingekumbana, lakini ni kwa sababu wao kila taji wao ni wamimi, wataka wachukue. Kila siku wanaimarisha vikosi vyao.
Yeah.
Mabingwa ligi kuu Tanzania bara, mabingwa kombe la shirikisho, mabingwa, mabingwa, mabingwa. Maana yake unashiriki michuano mingi, wamejiandaa. Ndio maana kuna dhana ya kikosi kipana, sio kuwa na wachezaji wengi. Ukiangalia Yanga wana kikosi kipana karibu katika kila nafasi. Wakati mwingine wewe ambaye sio kocha ukiambiwa panga kikosi cha Yanga, kwa sababu unafuatilia mpira vizuri, unaweza ukapata shida baadhi ya nafasi umpange nani.
Hey. Nani mwache, nani aanze, nani akae nje?
Sasa ile kwa nini wamewekeza vya kutosha katika kikosi, matumizi yake ndo kama hivi. Lakini dunia kijiji, hawaendi kwa mguu, ni ndege pap, kuna ule uchovu wa safari, vyote watakuwa wamejiandaa hii fatigue kwa ajili ya kuendana na mechi kama hizi, kwa sababu ndo maisha yao ya kila siku.
Bana, shukrani sana Mbaduki, tutapata saa mwingine wa kujadili mengi zaidi. Nimkumbushe tu mtazamaji, usiondoke, kaa hapo, tutakuwa tuna mengi pia ya kuyajadili. Huu ni Mshike Mshike, usiondoke. Asante kwa kuendelea kwa nasi, karibu tuendelee kuangazia tulionayo mezani. Huu ni Mshike Mshike, tulikuwa tunatazama kile ambacho kinaendelea kwenye ratiba kubwa ambayo zitakuja hivi karibuni kwenye kisimulizi cha Azam TV baada ya tarehe 19, tarehe 20. Tunasema kulwa na doto hawa wanafatana fatana. Yanga anaanza akiwa ugenini, wakati huo pia Simba Sports Club naye anaanza pia akiwa ugenini dhidi ya Gaborone United, na mechi itapigwa saa 2 kamili usiku. Hii nayo vile vile yani wametoka kucheza wao kwa wao jana, Leo kila mtu anasafiri, kesho wanafanya muda wa mazoezi kwa maana tarehe 18, tarehe 10 na kidogo Simba atakuwa na siku kama mbili.
Yeah. Yeah. Kabisa.
Kwa hivyo kidogo atakuwa na faida kwenye maandalizi.
Yeah.
Lakini so far unaionaje mechi yake hii? Maana si mara ya kwanza alikwenda kule akacheza na Galaxy, mji wa Francistown pale.
Yeah.
Leo amehama mji tu.
Alishinda.
Ni sana mtu anacheza, anakuja leo anacheza Dodoma, kesho kutwa anacheza Dar es Salaam au Kagera.
Yeah. Simba uzuri wake na vitu vingi vya kuwapush bila kujali. Simba wawe wazuri, wawe vibaya, kuanzia 2018 19 kwenye michuano ya CAF, yani tunaweza kusema hizi ndo wazee wa hizi kazi.
Yeah.
Yaani vyovyote vile. Hiyo unaozungumzia ya dhidi ya Jwaneng Galaxy, Simba alienda kushinda kule 2-0. Ingawa wakarudi hapa jijini Dar es Salaam kwa Mkapa, by then nadhani unaitwa uwanja wa Taifa.
Yeah.
Mpaka mapumziko wanaongoza 1-0. Baadaye wakazidiwa mbinu kina Bernard Morrison kuruka kwenye mpira, waliona kama vile wameshashinda, wakapigwa 3-1, matokeo yake goli la ugenini likawatoa. Hayo yote yamewajengea uzoefu, kwa sababu hivi karibuni ukiondoa msimu wa 2019 2020, misimu mingine yote Simba break ya kwanza kwenye michuano yoyote ya CAF, iwe ligi ya mabingwa, iwe kombe la shirikisho, huwa ni robo finali. Msimu uliomalizika wamevuka hatua zaidi, wamefika finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo hiyo nayo inasaidia. Kwa hiyo ukienda na kocha Fadlu Davids, kikosi alicho nacho, management ya Simba ilivyomuunga mkono, camp wamepiga Misri, lakini mechi yao dhidi ya Yanga wamefunga 1-0, lakini imeonyesha baadhi ya vitu vya kuimarika zaidi dhidi ya Gaborone United ambao nao ni wekundu wa Gaborone.
Yeah.
Vaa yao, nembo zao zinafanana.
I see. Na kila kitu.
Yes.
Haya, Elmerekh Bentiu watakuwa mzigoni dhidi ya Azam FC. Ngoma itakuwa ni Jumamosi kwa maana ya Septemba 20 saa 11 kamili jioni. Azam FC watakuwa mzigoni. Hii unaitazama vipi? Azam FC atakuwa anapambana kwenye safari yake ya mara nyingine kujaribu kutinga makundi.
Hii tunasema mpira wa miguu lazima uheshimu dakika 90, lakini kwenye makaratasi hapa ni moja kubwa sana, kwa maana uwekezaji, kikosi dhidi ya ile El Merreikh hii, watazamaji wako wasimix na ile El Merreikh wanaijua.
Na kila kitu. Merreikh ya Sudan.
Hii El Merreikh Bentiu ni ya Sudani Kusini. Sasa Azam wamemleta mzoefu wa michuano ya CAF, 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 namaanisha kocha Florent Ibenge, lakini kikosi chake ukianza kuangalia wachezaji moja mmoja unaogopa kwenye makaratasi dhidi ya El Merreikh, kwa sababu unakuta Jephte Kitambala bora, top striker na mfungaji bora namba 2 katika ligi kuu ya Kongo msimu uliomalizika.
Flora.
Timu ya taifa ya Kongo huwa hakosekani, alikuwepo katika michuano hata ya Chani, lakini ukiangalia kina Juju, sio Feisal Salum Feitoto, pressure ilikuwa kubwa, timu nyingi zimemhitaji.
Yeah. Yeah.
Azam kumbakisha manake ni ujumbe kwamba wanataka kitu sio tu katika ligi kuu Tanzania bara, bali michuano yote atakayoshiriki ikiwamo kombe la shirikisho. Hii kwenye makaratasi Azam hawa El Merreikh hawana cha kuweza kufurukuta kwa Azam, lakini mpira wa miguu ni dakika 90. Kwa hiyo sala, dua za maombi za Watanzania kwa kila timu yetu ni kuendelea kuombea bila kujali ya kwenye makaratasi, kwa sababu hata nyuma wakati Azam inakwazwa kutoingia wala watoa makundi, nina timu ambazo ukizipima kwenye mizani Azam ni nzito, kwa maana uwekezaji, wachezaji waliopo, rasilimali watu, lakini ikawa haingii makundi.
Yeah.
Safari hii kwa jinsi ninavyoiona, hii haiwezi ikawa ndio kikwazo kwa Azam kwenye mipango yake, lakini ni swala la wachezaji kutimiza yote hayo uwanjani.
Rayon Sports watakuwa mzigoni dhidi ya Singida Black Stars ambayo ina nyota kadhaa wapya wenye uzoefu mkubwa na michuano hii.
Sio tu nyota, nyota wenyewe wanaanzia kwenye benchi la ufundi. Unamzungumzia Miguel Gamondi Mwargentina, katoka kuipa mataji Yanga, lakini kwenye michuano ya ligi ya mabingwa alikwenda mpaka robo fainali, katolewa kwa mbinde na Mamelodi Sundowns kama tunakumbuka msimu wa 23-24 kwa sababu ya mikwaju ya penalty katika mechi ambayo kwenye marudiano kule Loftus Pretoria, Afrika Kusini, uliona kana kwamba Yanga dakika 58 tukio lile la bao la Stephane Aziz Ki mpira kama ulivuka.
Yeah. Yeah. Aziz Ki.
Ni mzoefu, lakini kwenye kikosi wana wachezaji top scorer wa ligi kuu ya Kongo Horso Mwaku Malanga amefunga magoli 25 msimu uliomalizika, ambao ni rekodi katika ligi kuu ya Kongo. Yupo Singida Black Stars, ndani yake kikosi kimesheheni nyota wenye vipaji wa hapa nchini na wengine kutoka nje ya Tanzania.
Yeah.
Wakiwa na Miguel Gamondi hawana sababu kwenda kukwazwa na Rayon Sports. Rayon Sports wako vizuri wao, mabingwa kule ni APR, wao wana tiketi ya kombe la shirikisho. Kwenye makaratasi bado timu zetu hizi, Singida nayo tena kwa mara nyingine washindwe wao. Yaani wakikwama hapa sio tu watalaumiwa na Watanzania, wataanza kujilaumu wao wenyewe.
Salimia kila mtu. Haya, hebu tuangalie maoni kidogo kwenye kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii na kile ambacho watazamaji wetu wametuandikia baada ya swali tulilouliza lilikuwa Young Africans, Simba, Azam FC pamoja na Singida Black Stars zitaanza kuiwakilisha Tanzania kimataifa wikendi hii.
Una ushauri gani kwa timu hizi? Swali lilikuwa nauliza hivyo, na tuangalie sasa kile ambacho umetuandikia kupitia kurasa zetu mbalimbali za Facebook pamoja na Instagram. Tutazame yale maoni yako. Tukianza na Instagram, Azam TV Sports anasema, anaitwa Zakayo TZ, anasema kutoka Ushetu Kahama, timu zote hizi ziandae mpango mkakati wa kushindana na sio kushiriki. Mashabiki hawana shida kama timu inafanya vizuri, kuja uwanjani kwao sio shida, hivyo timu zote zihakikishe zinajipanga ipasavyo. Lakini Jafari Kopo wa Moshi Kilimanjaro anasema ushauri wangu kwao wakacheze kwa weledi na kujitoa kwa ajili ya nembo ya vilabu vyao na taifa kwa ujumla. Anasema waepuke kufanya makosa madogo madogo na kutumia vyema nafasi chache watakazopata. Lakini Mkao Meloa anajiita hivyo, anasema wawe kitu kimoja kwenye suala la mashabiki wakiwa katika mechi za nyumbani. Hili nalo neno. Haya, tuangalie ukurasa mwingine pia tuone baada ya Instagram, tuangalie Facebook sasa. Huyu anaitwa Masawe Masawe anasema kubwa wajue wanaenda kuiwakilisha nchi yetu ya Tanzania, wapambane kwa jasho na damu, kwani Watanzania wote tupo nyuma yao na tunawaombea ushindi na wao watuletee ushindi, kwa pamoja tutashinda. Lakini mzee Nywani yeye anasema wachezaji wa timu zote nne anasema nawaomba waingiapo dimbani wacheze kwa maslahi ya timu na Watanzania kiujumla, wasikimbilie tu kufunga hata kama nafasi haziruhusu, waangalie nani yupo kwenye nafasi nzuri ya kufunga. Twaona timu nyingi zinakosa magoli mengi kwa ubinafsi wa washambuliaji. Lakini Raymond Laska yeye anasema Azam tafadhali, Azam Azam tena, nimewaita mara tatu. Najua Merreikh ni timu ngumu kweli, lakini mkizubaa Singida inakwenda fainali kabla yenu. Azam nawaombeni na ninawaombea. Anasema okay, mumwaibishe shetani msimu huu. Nawatakia kila laheri wote, tukutane hatua za juu zaidi. Ni maoni yake. Nini umeng'amua hapo Mbwaduke?
Kwanza kuna wafuatiliaji wazuri wa mpira wa miguu, pili uzalendo upo umejikita moyoni, lakini ukiona walichoandika hapa ni maneno ya msingi sana. Mwisho wa siku ni kwamba wanawapa dhima wachezaji wawakilishi wetu katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kombe la shirikisho.
Yeah.
Ona ukaita Azam, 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 anaita mara tatu. Anaijua vizuri Azam juu ya management yake inachokifanya kwa ajili ya timu, kumleta Florent Ibenge. Facilities kwa Azam wala haina haja kuzungumza tena kwa sababu kila mtu anajua. Wachezaji profile, wasifu wao waliopo, wana mpaka Feitoto miongoni mwa Tanzania finest katika mpira wa miguu. Ni ndio maana kuwaita mara tatu ni dhima hii wanapewa, kama ilivyo kwa Singida Black Stars na timu nyingine. Hizi message zote umepata wachangiaji wazuri sana naona.
Au sio?
Yeah.
Tuko vizuri Mbwaduke, nikushukuru sana.
Shukran jazila.
Tutapata saa mwingine wa kujadili mengi zaidi. Ni Ramadhan Mbwaduke, mchambuzi wa masuala ya soka, nikizungumza naye kuhusiana na yale tuliyokuwa mezani hii leo. Tuendelee kuangazia mengine. Wagosi wa Kaya Coastal Union wameanza kwa ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Ujelaji la Tanzania Prisons kwenye mchezo uliomalizika muda mchache uliopita katika dimba la CCM Mkwakwani. Mariam Shedafa amezungumza na walimu na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Msimu mpya wa ligi kuu ya NBC, mechi ya kwanza katika dimba hili la CCM Mkwakwani, ambapo Coastal Union wagosi wa Kaya wameibuka na ushindi wa goli 1 dhidi ya Tanzania Prisons. Na hapa ninaye kocha mkuu wa Coastal Union Ali Amir ambaye atakwenda kutuambia tathmini yake kwa dakika 90. Mwalimu, hongera. Ushindi kwenye uwanja wa nyumbani na mechi ya kwanza inakupa taswira gani kwenye msimu wa ligi huu ambayo imeanza?
Kwanza namshukuru Mungu kwa kushinda mechi ya leo, kumaliza mechi salama na huku ukiwa tumeshinda. Lakini cha pili, kama nilivyosema awali, mechi ya kwanza siku zote inakuwa so special. Lakini nimesema kwamba hatutizami Prison wanakuja kufanya nini, bali tulichosema tutakuja na mipango yetu ili kuwafurahisha wapenzi wetu, na hicho kimewezekana.
Kukosekana kwa baadhi ya viungo ikiwemo Kiala ni mpango wako?
Actually sio mpango wetu. Kuna baadhi ya vitu tu havijakaa sawa, lakini nafikiri mechi ijayo tutakuja kivingine zaidi kwa sababu tumekosa key players, lakini bado tumesema timu yetu ina mchanganyiko wa vijana. Leo tumeweza kutumia vijana wa under 20 na wamecheza vizuri na wametupatia ushindi.
Unawaahidi nini sasa wana Mangush msimu huu wa ligi kuu?
Wategemee kila mechi, sisi kama nilivyosema awali kwamba tutapambana kuhakikisha tunaleta pointi 3, haijalishi nyumbani ama ugenini.
Asante mwalimu.
Asante.
Ni kocha mkuu wa Coastal Union huyo Ali Amir. Na sasa tutakwenda kuzungumza na kocha wa Tanzania Prisons, naye atatuambia. Mwalimu, karibu karibu upande huu.
Oh, pole pole pole.
Mwalimu, hebu tuambie tathmini yako dakika 90.
Nafikiri mechi imekuwa nzuri. Nafikiri vijana wangu wamejituma na nawarudishia pongezi kwa sababu haikuwa mechi rahisi, but ukiangalia tumeweza ku Kuwa limit Coastal Stars to only one or two chances na moja wametumia, so hiyo inamaanisha tumecheza vizuri. Nafikiri going forward tutajaribu sana or going forward nafikiri tutajaribu sana kupata another good results, but mechi nafikiri imekuwa tu sawa.
Ugumu ulikuwa wapi mwalimu mpaka mkashindwa kupata alama tatu kwenye uwanja wa CCM Mkwakwani?
Siwezi sema kulikuwa na ugumu sana kwa sababu ukiangalia mechi ilikuwa very balanced. Nafikiri draw ingekuwa ni matokeo ya kuridhisha upande zote mbili, but after kufunga wameweza kudefend vizuri na tukashindwa kupata bao, so hiyo ni normal kwa football. Nafikiri hakuna ugumu wowote, but ni football in general.
Wana Prisons wategemee nini msimu huu wa ligi kuu ingawa mmepoteza leo mechi ya kwanza?
Nafikiri kila mtu ameona vile tumecheza na itakuwa ni vigumu sana watu kuamini hatukuwa na wachezaji wa 10 wale kufikia leo asubuhi ndio tunaambiwa hawezi cheza. So nafikiri kwa wachezaji wa 10 at least wawili wangetusaidia leo, but hiyo ndio mpira, tutaplan tukienda mbele.
Asante sana.
Haya, asante.
Ni kocha wa Tanzania Prisons huyo akielezea jinsi mchezo ulivyokuwa hapa kwenye dimba la CCM Mkwakwani. Kutoka hapa kwenye uwanja wa CCM Mkwakwani, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Kutoka hapo tugeukie sasa watoza ushuru wa manispaa ya Kinondoni kwa maana ya KMC. Wao wameibuka na ushindi wa goli 1-0 katika mchezo wa kwanza wa ligi kuu NBC dhidi ya Dodoma Jiji katika dimba la KMC Complex Dar es Salaam. Goli pekee lililofungwa na Darwesh Saliboko dakika ya 56 ya mchezo huo liliwapa ushindi KMC.
Darwesh Saliboko. Saliboko!
Mchezo nambari 1 wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara NBC umemalizika hapa katika dimba la KMC Complex baina ya wenyeji KMC Football Club dhidi ya Dodoma Jiji FC kutoka mkoani Dodoma, huku KMC wakiibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo limewekwa nyavuni na mchezaji nambari 10 mgongoni Darwesh Saliboko mnamo dakika ya 56. Hili linakuwa bao la kwanza la msimu huu wa NBC, lakini pia limewekwa nyavuni na mchezaji bora wa kwanza wa msimu wa NBC kwa 2025-26.
Ni madhaifu ya wapinzani wetu yaliyokuwa yakijitokeza toka kipindi cha kwanza. Mwalimu akawa amenielekeza, akaniambia wanaacha space nyuma yao, kwa hiyo twende tukakimbie, twende tukatengeneze nafasi, tukipata nafasi tuweze kuscore. Kwa hiyo na imani kile alichoniambia mwalimu kimeweza kuzaa.
Nafikiri ilikuwa ni mechi ngumu, lakini tuko katika uwanja wetu wa nyumbani, tumetumia advantage hiyo. Nawapongeza vijana wangu, wamecheza vizuri, tumepambana kwa 100%, ndio maana tumeweza kupata alama tatu.
Tukiri tu kwamba mchezo ulikuwa mgumu, haukuwa rahisi. Nadhani kila mtu kajiandaa, umeona wao wamefanya usajili mzuri, sisi pia tumefanya usajili mzuri, lakini yote kwa yote tuliingia na game plan ya mwalimu, isipokuwa tu tulikosa umakini, kwa sababu mwalimu atuelekeza inabidi tuwe makini mwanzo wa mchezo mpaka mwisho wa mchezo.
Mchezo ulikuwa tough sana na haikuwa bahati kwetu, tumeweza kupoteza mchezo kwa siku ya leo. Nadhani mwalimu ameona mapungufu, ameona wapi atarekebisha ili mchezo ujao tuwe na mchezo mzuri.
Mchezo unaofuata KMC Football Club anatarajia kushuka dimani dhidi ya Singida Black Stars, mchezo ambao utachezwa Septemba 20 katika dimba hili hili. Lakini pia kwa upande wa Dodoma Jiji FC inatarajia kushuka dimbani dhidi ya Tabora United, mchezo ambao utachezwa Septemba 23 katika dimba la Ali Hassan Mwinyi mkoani Tabora, na michezo yote itakuwa mubashara kupitia chaneli zetu za Azam Sports. Hakikisha unalipia kwa wakati ili kuweza kufurahia mitanange hiyo. Nikiripoti kutoka hapa katika dimba la KMC Complex Mwenge jijini Dar es Salaam, Hadija Alifa, Azam Sports.
Hicho ni kile ambacho kimetokea hii leo kwenye mwendelezo wa ligi kuu ya NBC ambayo imeanza leo kwa michezo miwili kupigwa. Lakini je, nini ambacho kinaendelea? Tutazame tuone nini ambacho kinaendelea kwenye ligi kuu ya NBC. Na sasa tulitazame hili. Ligi kuu ya NBC Tanzania bara itaendelea kwa michezo kadhaa kupigwa kama ambavyo unaona. Septemba 18 Fountain Gate watakuwa mzigoni majira ya saa 8 kamili mchana dhidi ya Mbeya City. Ngoma itapigwa kule Manyara, Tanzania. Wakati huo pia usisahau kwamba miongoni mwa mechi zingine kubwa ni pamoja na hii. Sasa ukijaribu kuangalia Mashujaa wao kesho pia watakuwa mzigoni saa 10 kamili jioni dhidi ya JKT Tanzania. Wakati huo pia Namungo FC saa 1 kamili usiku wao watakuwa wanamenyana na Pamba Jiji. Hizi ni mechi kubwa ambazo zitakujia hapo kesho kupitia kisimbuzi cha Azam TV. Kwa hivyo unachotakiwa kufanya ni kuendelea kufuatilia matukio haya makubwa Kwenye kisimbuzi chako. Na hivyo ndivyo ambavyo tunakamilisha nusu saa ya kwanza ya Mshike Mshike hii leo. Lakini je, nini ambacho tutakuja kukujuza kupitia Mshike Mshike sehemu ya pili? Miongoni mwa yale ambayo nitakuja kukuarifu hapa ni pamoja na haya. Singida Black Stars ipo tayari kuivaa Rayon Sports kombe la shirikisho barani Afrika. Na mshambuliaji wa Azam FC Nasser Saadun afunguka maandalizi ya Azam FC kimataifa. Ni Mshike Mshike, usiondoke. Asante kwa kuendelea kwa nasi. Ni Mshike Mshike, karibu tuendelee kuangazia tulionayo mezani hii leo. Ligi Kuu NBC Tanzania Bara itaendelea hapo kesho Septemba 18 ambapo saa 8 kamili mchana Fountain Gate FC wao watakuwa wenyeji wa Mbeya City katika dimba la Tanzanite Kwaraa. Na hii ni tathmini ya kiufundi iliyotolewa na mabenchi yote mawili kuelekea mchezo huo.
Mpaka tumemaliza mazoezi ya jana, squad yote iliweza kufanya mazoezi. Kwa hiyo imani yetu ni kwamba wote tutakuwa wazima kwa ajili ya mchezo wa kesho. Maandalizi yameenda vizuri na wachezaji wana shauku kucheza mchezo wa kwanza. Obviously kuna kuwa na matarajio makubwa, sio tu kwa sisi kama benchi la ufundi, lakini pia hata mashabiki wanakuwa na hamu ya kuona timu yao ikiwa inacheza. Ukizingatia kwamba kesho ni mchezo wetu wa kwanza nyumbani, kwa hiyo matarajio ni kwamba tutafanya vizuri. Wachezaji tumewaandaa, tuna imani kabisa kwamba maandalizi ambayo tumefanya yatatuwezesha sisi kuibuka na ushindi kesho.
Ya kwetu sisi wachezaji tuko tayari kwa mchezo wa kesho dhidi ya Mbeya City, na kila mchezaji yuko focused kwa ajili ya mchezo wa kesho na kuweza kupata matokeo mazuri.
Wakati hilo likiendelea, kikosi cha Mbeya City FC kimefanya mazoezi ya mwisho katika dimba la Tanzanite Kwaraa wilayani Babati mkoani Manyara kuelekea mchezo wao hapo kesho wa ligi kuu NBC dhidi ya Fountain Gate FC saa 8 kamili mchana. Helen Kawicha amehudhuria mazoezi yao ya mwisho na kututumia taarifa ifuatayo.
Kikosi cha Mbeya City kutoka mkoani Mbeya kipo katika mawindo kujinoa kuelekea mchezo wa ligi kuu soka NBC Tanzania Bara, na huu utakuwa ni mchezo wa kwanza kwa timu zote mbili, Fountain Gate FC dhidi ya Mbeya City FC. Kama unavyoweza kujionea tayari Mbeya City wako hapa kujinoa kuelekea mtanange huo.
Sisi tumetumwa na wananchi wa Mbeya kuja kuzivuna ni point 3. Ndio hicho ambapo tumetoka Mbeya, tumeingia hapa kwenye mji, yani mji ni wa Manyara, lakini ni cha msingi zaidi tumemaliza, tumejionea sisi wenyewe, ni wachezaji wangu wana morali nzuri, wana hamu na mechi ya kesho. Ni cha msingi zaidi ni kumwomba Mwenyezi Mungu awaamshe kwenye afya njema ili kesho saa 8 tujionee burudani safi hapa.
Mazoezi yalikuwa mazuri na maandalizi kwa ujumla yalikuwa mazuri, na kama unavyoona wachezaji wetu wako na morali kwa sababu ya kuanza msimu mpya. Kwa tupo tayari kwa kujiandaa katika mchezo wa kesho inshallah. Tunajisikia vizuri kwa sababu mchezo wa mpira unachezwa sehemu yoyote, ikiwa nyumbani, ikiwa ugenini, lakini sisi tutaenda kupambana katika mchezo huu kwa kutafuta njia yetu ya mwanzo wa msimu, na natumai tutapata pointi 3 inshallah.
Ni Fountain Gate FC dhidi ya Mbeya City FC hapa hapa kunako dimba hili la Tanzanite Kwaraa. Ni mchezo muhimu ambapo timu zote mbili zinahitaji alama tatu muhimu kwenye mechi hiyo, kwani ni mechi za kwanza kabisa katika ligi kuu soka NBC Tanzania Bara kwa timu zote mbili, hivyo kila timu inauhitaji mchezo huo zaidi. Helen Kawiche, Azam Sports, Manyara.
Mchezo mwingine utapigwa katika dimba la Lake Tanganyika mkoani Kigoma ukiwakutanisha maafande kwa maana ya Mashujaa dhidi ya maafande wenzao wa JKT Tanzania majira ya saa 10:15 jioni.
Maandalizi yameenda vizuri. Lakini maandalizi yamelenga sehemu mbili. Yamelenga sehemu ya kwanza, malengo ambayo tumejiwekea katika msimu, na amelenga kulingana na mpinzani ambaye tunakutana naye. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kuweza kufanya vizuri. Timu tumeiandaa, wachezaji wako vizuri kwenye fezi zote, fezi ya ulinzi, fezi ya ushambuliaji, timu iko vizuri. Tumeandaa mpango mzuri kuweza kwa manage wapinzani kwa jinsi walivyo. Tunawaheshimu, tunajua uwezo ambao wako nao. Wana wachezaji wazuri, tactical wako vizuri, kwa hiyo tumeiandaa timu kuweza ku maintain sehemu zote.
Kupitia maelekezo ya walimu wetu na viongozi wetu wanaotuambia kuhakikisha naenda kupata matokeo katika mchezo wetu wa kesho, tuanze vizuri katika ligi hii. Kwa hiyo naamini kutokana na wachezaji tuliokuwepo na ule umoja ambao tupo nao pamoja na viongozi wetu, naamini kutakuwa ni kitu kizuri, japokuwa ndio kucheza mchezo ambao ni mgumu, lakini sisi kama wachezaji tumejiandaa vyema kukabiliana na hilo jambo.
Physical and mentally kwa wachezaji, tactical hawako mbali sana, tuko vizuri, so I think Tunatakiwa kuanza ligi ku start tomorrow. Kila mchezaji yuko ready kwa ajili ya hicho, na tunajua tuko away, tutakuwa tuna mchezo mgumu, sio kwetu tu, hata kwao pia. So tuna respect timu ambayo tunaanza nayo ligi. Wako na advantage, home advantage, so tunajua wako na fans wengi kwenye mji wao, so kitu kikubwa ambacho sisi tunaangalia ni jinsi gani ambavyo wao wana work out kwenye pitch, so haitakuwa game rahisi.
Wachezaji wa JKT Tanzania tumejiandaa vizuri kuwakabili Mashujaa katika mchezo wa kesho, na tunajua umuhimu wa mchezo wa kesho sababu ni mchezo wa kwanza katika ligi. Kwa matarajio yetu ni kuweza kushinda. Tunajua ni mechi itakuwa nzuri, pia itakuwa tough game kwa sababu tunacheza na watu ambao tupo nao kwenye taasisi moja. Cha pili ni watu ambao tunajuana sana kwa sababu mechi haiwezi kuwa rahisi.
Jioni ya leo kikosi cha JKT Tanzania kimefanya mazoezi ya mwisho katika dimba la Lake Tanganyika, na hapa kocha Ahmad Ali anazungumza na Mshike Mshike.
Kesho ndo first starting ya ligi, so matumaini yangu na hopefully kwa vijana wako well na tunaona kuna picha nzuri kama mwalimu. I'm happy, I'm proud. So haitakuwa mechi rahisi kwa maana tunacheza na mwenyeji ambao yuko na home advantage, ana advantage ya kila kitu, lakini so sisi tuna respect yeye, tuna respect player, wachezaji kwa maana ya jinsi ambavyo wamesajili, tuna respect benchi kwa mzee wangu Mayanga na staff yake, so haitakuwa mechi rahisi, itakuwa mechi rahisi kwetu na kwao pia. Yeah, kwanza tunacheza na timu ambayo ni bora, timu bora. Mashujaa ni timu bora, ni timu ambayo iko aggressively sana, ni timu ambayo inakimbia sana, ni timu ambayo inacheza direct football. So I think tumejiprepare kulingana na hiyo strength ambao wako nayo, so kuangalia jinsi gani ambavyo tunaweza tukabiti, sio mambo mengi mengine ambayo nini ambayo tutafanya inabaki ni siri ya sisi na wachezaji kujua sasa jinsi gani ambavyo tutaweka out hiyo kesho. Hope, alhamdulillah wako vizuri, alhamdulillah wako vizuri. Hakuna nafikiri wanatamani tuweze kuanza vizuri kesho.
Naam, wakati hayo yakiendelea, uwanja wa Kusini Namungo FC wao watakuwa na kibarua dhidi ya Pamba Jiji, mchezo utakaopigwa katika uwanja wa Majaliwa Ruangwa mkoani Lindi. Kuelekea katika mchezo huo, kocha wa Namungo FC Juma Mgunda pamoja na kocha wa Pamba Jiji FC kocha Francis Baraza wamezungumzia maandalizi yao.
Tunajua mchezo wa kesho ndio mchezo wa mwanzo wa ligi yetu, tunacheza nyumbani. Na katika moja ya kanuni za fair play ni kwanza ni kumheshimu mpinzani wako. Kwa hiyo tunawaheshimu sana Pamba. Ni timu ambayo mwaka jana walistruggle kama sisi kwenye kuhakikisha kwamba wana survive kubaki kwenye ligi. Kwa hiyo naamini kabisa itakuwa ni mechi ambayo itakuwa na ushindani na uzito wa kipekee. Na sisi kwa kulijua hilo na kufahamu hivyo, maandalizi yote mazuri ya kucheza mchezo kama huo yamekamilika.
Nikiri tu kwamba kwa niaba ya wachezaji wenzangu mchezo utakuwa mgumu, lakini hakuna kitu kizuri na kinaleta faraja na matumaini kama mechi ya kwanza kuanza kwa ushindi. Kwa upande wetu sisi wachezaji tumejiandaa kwa hilo na tumeendelea kuhamasishana kuhakikisha kwamba tunaanza vyema kwa ushindi katika mchezo wetu wa kesho.
Vijana wamefanya vizuri ndani ya kiwanja cha mazoezi. Kile kimebaki nafikiri ni jukumu lao na sisi kidogo kuwapatia ile maybe 5% iliyobaki, lakini kila kitu kimebaki ni kwa vijana.
Tunaheshimu kila mchezaji aliyopo pale Namungo. Kwa hiyo tumejiandaa kupambana na mchezo wa kesho. Tunamshukuru mwalimu hapa anatuandaa vizuri mazoezini. Tuna malengo ya timu kama timu na tunategemea kuyapambania kuyafikia malengo ya timu. Morali iko juu, iko vizuri kwa sababu kuanza mchezo wa kwanza kwa ushindi inakupa hatua nzuri ya kupambana michezo inayokuja na morali ya kupambania timu kila siku.
Najim Musa huyo ambaye kesho atakuwa na mchezo dhidi ya waajiri wake wa msimu uliopita. Wakati hayo akiendelea, klabu ya Pamba Jiji FC imefanya mazoezi ya mwisho katika uwanja wa Kassim Majaliwa kule Lindi kujiandaa na mchezo hapo kesho.
Kimsingi tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama hapa Ruangwa. Tumepata mapumziko ya kutosha na hivi ninavyozungumza na nyinyi, kama ambavyo unajaribu kutizama hapa kiwanjani, tayari timu inafanya session yetu ya mwisho kuelekea kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Namungo Football Club. Haitokuwa mechi ya rahisi, mechi lazima iwe ngumu kutokana na ubora wa Namungo, benchi lao la ufundi na kila kitu. Lakini niwe mkweli na niwe mwazi, msimu huu ambao unakwenda kuanza kwa upande wetu hiyo kesho, ambao tayari umeshazinduliwa leo kwa michezo kadhaa kuchezwa, kesho tunakwenda kuonesha ni namna ipi ambayo tumedhamiria kufanya makubwa kwenye msimu ambao unaenda kuanza kwa upande wetu. Msimu huu.
Tayari tumekusanya kombe moja ambalo tulialikwa kule nchini Kenya tukaliweka. Sasa ni kama tumeanza kunogewa na makombe na tumeona raha ambazo wanazipata wenzetu wakiwa na makombe. Hatuna sababu hata moja ya kuwa wanyonge, hatuna sababu hata moja ya kutokubeba na sisi kombe kama watu wengine. Sasa haya yote hayatokei tu from nowhere. Safari ya kuhakikisha tunalihitaji kombe la ligi kuu soka Tanzania bara inakwenda kuanza kesho hapa hapa Majaliwa Stadium. Niwaambie mashabiki na wapenzi wa klabu ya Pamba Jiji hawapaswi kuwa wanyonge hata kimoja. Wana benchi bora la ufundi, wana wachezaji wenye quality kubwa. Hatuna sababu hata moja ya kwenda kwenye mchezo tukiwa tunalialia.
Maandalizi kama unavyoona yako vizuri. Haya ni maandalizi ya mwisho, la maandalizi asilimia kubwa tushafanya huko tulipotoka. Haya ni maandalizi ya mwisho kuelekea kwenye mchezo wetu wa kesho. Sisi tuko vizuri, tumekamilika. Tumekuja kupambana kuhakikisha tunapata pointi 3, tunarudi nyumbani kujipanga na mechi zinazokuja. Sisi kila sehemu tuko vizuri, tumejipanga. Mwalimu hawezi kufanya kazi sehemu moja kwa sababu wazee timu lazima mcheze kama unit umoja. Sasa sisi kuanzia wapi wapi wapi, sisi tuko vizuri kuanzia moja mpaka mwisho, tuko vizuri na tuhakikisha tunapambana kuhakikisha tunapata alama 3, tunarudi Mwanza tujipange na mechi zingine.
Huu ni Mshike Mshike, tuende break, tutarejea, usiondoke.
Haya ni maajabu.
Asante kwa kuendelea kwa nasi, tuendelee kuangazia tulionayo mezani. Klabu ya Yanga imesema siri kubwa ya ushindi wao mara sita mfululizo dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba ni kuwa na kikosi bora kinachopambana wakati wote uwanjani kwa manufaa ya timu. Septemba 16 mwaka huu, Young Africans imeifunga Simba goli 1-0 katika mchezo wa Ngao ya Jamii na kutimiza ushindi katika michezo sita mfululizo ya mashindano yote kwenye dabi ya Kariakoo.
Okay, I'm not sure there's a secret to beat Simba, but we have a very fairly good team over the last few years, and the team has developed a habit. That habit is a winning mentality. So they believe in themselves, and therefore they have nerves of steel, as we say in English. They don't panic. And I think that that helps us to get the results, with no disrespect meant to the opponent.
Ni CEO wa klabu ya Yanga akizungumza kuhusiana na kipigo mara sita kwa wapinzani wake. Wakati hayo akiendelea, kikosi cha Azam FC kinaendelea kujifua kuelekea mchezo wa raundi ya kwanza wa kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Al Merrikh Bentiu ya Sudan Kusini utakaochezwa Septemba 20 mwaka huu saa 11 jioni. Mshambuliaji wa Azam FC Nasser Saadun Hamud amezungumzia maandalizi yao kuelekea mchezo huo.
Mungu ni mwema wakati wote. Kwanza namshukuru Mungu kwa kupata mkataba mpya, nimejisikia furaha sana na nitaendelea kuipambania timu kama ilivyokuwa msimu uliopita. Upinzani mkubwa kutoka msimu uliopita na msimu huu upinzani umeongezeka. Kwa ni jitihada, mwalimu yeye ndo anaamua kila kitu, yeye ndo anapanga kikosi, kwa kupambana, yeye ndo ana nafasi kubwa. Ya, kwa hiyo sisi tuendelee kupambana mazoezini, yeye ndo anaipanga kikosi. Mimi mshambuliaji, kazi yangu kufunga, kwa hiyo yani kila siku ninapofanya mazoezi basi najitahidi kufanya katika ufungaji. Sio mara ya kwanza yangu kucheza katika nchi yenye joto, nishacheza mara mwisho ilikuwa juzi na timu ya taifa tulivyoenda kujiandaa kule Egypt. Ya, na nchi nyingine za joto joto nimeshawahi kwenda. Ya, kwa hiyo kwangu mimi sidhani kama ni changamoto kubwa sana na inshallah tutafanya vizuri katika mchezo huu.
Tukisalia hapo kwenye kutazama timu za Tanzania kwenye anga za kimataifa, timu ya Singida Black Stars imeondoka leo mchana Dar es Salaam kuelekea mjini Kigali nchini Rwanda, tayari kwa mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Rayon Sports utakaochezwa Septemba 20 majira ya saa 12 jioni. Kocha mkuu wa timu hiyo Miguel Gamondi pamoja na wachezaji wake Hussein Masalanga na Khalid Aucho wamesema wamejiandaa vizuri kuelekea mchezo huo.
I think it was a well-deserved cup. The players, they did great. The preparation
Nafikiri lilikuwa zuri kombe la CECAFA, wachezaji wamefanya vizuri, maandalizi yanaanza leo.
we gathered yesterday,
Jana tumefanya mazoezi ya kujiweka sawa.
gathering, much time thinking game today.
Kubwa zaidi ni kutazama mchezo huu.
We started 2 days.
Kuanzia leo tunaanza na tuna siku mbili.
We are optimistic, but we know we have experience.
Tuna matumaini, lakini tunajua tuna uzoefu. Ni mchezo wa dakika 180.
It's a game for 180 minutes. We need to manage very well.
Tunahitajika kusimamia vyema mchezo wa huko. Rayon Sports ni timu nzuri sana.
I already we play in this stadium stadium. It's hard, it's because the ball is so fast.
Tuko tayari kucheza kwenye uwanja wa Pele, lakini tunajitahidi kadri ya uwezo wetu.
But we are ready to do our best and expected to manage the game here and there, and here one week after.
Tunatarajia kusimamia mchezo huko na hapa baada ya wiki. Na kwa mashabiki lazima watarajie Na wawe na matumaini kwa timu na tunatarajia kufanya tuwezavyo kufuzu.
For the fans, they must expect, they must be optimist, they behind the team. And expected we will do our best to try to qualify.
Tumejipanga vizuri toka tumemaliza katika ubingwa wa CECAFA, namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini natumaini kile ambacho tumekifanya tunaenda kukifanya zaidi, kwa sababu haya ni mashindano makubwa na mashindano ambayo tunaheshimu, naamini tutafanya vizuri.
Yeah, the preparation is good.
Maandalizi ni mazuri, kila kitu kinaenda sawa.
The coach
Kocha ametupa maelekezo na mipango mizuri, wachezaji wana muda mzuri.
planning and players in the us, we are to go and get 3 points.
Kwa sisi tunachotaka ni kufanya vizuri ili kupata alama tatu. Mashabiki wa Singida, sisi tuko hapa kuwafanya wawe na furaha na tunawaahidi tutapata matokeo mazuri huko Rwanda.
Singida fans, for us, we are here. We are here to make them happy, and we get a good results from Rwanda. Because we have the mentality, the ambition.
Tupo timamu kiakili. Tamaa yetu ni kushinda michezo yote katika hatua ya makundi na tutafanya kwa ajili ya taifa.
Our ambition is to win all the games stages, and we do wonders for the nation.
Hatua ya makundi nafikiri inatufanya tufanye vizuri kwa ajili ya timu yetu.
Because if we are the group stages, things can pick up and we do great for the team, for the Singida team.
Kwa hiyo tuko hapa kuwafanya mashabiki wa Singida na Watanzania kuwa na furaha kwa sababu tunaliwakilisha taifa.
So we are here to make our fans in Singida happy and even the Tanzania at large, because we are representing the nation.
Khalid Aucho. Wakati akiendelea, kikosi hicho kimewasili katika jiji la Kigali tayari kwa mchezo wa kombe la shirikisho kama anavyoarifu Innocent Alois.
Hapa ni nje ya uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kigali nchini Rwanda, ambapo timu ya Singida Black Stars imewasili hapa jioni hii tayari kuminyana katika michuano ya kombe la shirikisho Afrika, mchezo utakaochezwa siku ya Jumamosi dhidi ya Rayon ya hapa nchini Rwanda.
Of course namna ambavyo tumekuja na jumla ya wachezaji 26 pamoja na benchi zima la ufundi, lakini wapo viongozi wa timu ambao wameambatana na timu kwenye safari hii muhimu, na ratiba ya iliyopo mbele yetu ni timu kufanya programu ya mazoezi. Tukiwa Dar es Salaam timu ilianza maandalizi. Bwana, kwanza tumetoka Dar es Salaam tukiwa mabingwa. Watu wasisahau hilo, tukiwa mabingwa wa kombe la CECAFA, kombe lenye heshima kubwa katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo tulivyomaliza kuchukua kombe letu la ubingwa, tukasema focus tuihamishie sasa kwenye michuano ya CAF. Tukafanya maandalizi pale kidogo, kocha pamoja na wachezaji wamefanya maandalizi, lakini kwa kiasi kikubwa maandalizi yatafanyikia hapa. Kwa ratiba iliyoko mbele yetu, nadhani kesho baada ya mapumziko ya asubuhi ratiba itaanza moja kwa moja kikosi kujiandaa, kwa maana katika uwanja wa mazoezi, na ni kesho tu na kesho kutwa, kwa sababu Jumamosi tu kinaenda kupigika pale. Hautakuwa mchezo mwepesi kwa sababu Rayon ni timu nzuri of course, na ni timu ambayo inafanya vizuri, tunaifahamu vizuri, tumeifuatilia, lakini mentality ambayo tumekuja nayo kama timu tayari tumetoka kuchukua ubingwa. Kwa hiyo tuna confidence ambayo imeongezeka ndani ya kikosi, lakini hiyo haitoshi kufanya tusimuheshimu mpinzani wetu. Dhamira yetu ni kuja kushindana, lakini kwa kumheshimu pia tunayeshindana naye, kwa sababu sio timu ndogo. Tumekuja kushindana na watu watauona ushindani uwanjani.
Kikosi cha Singida Black Stars kimepokelewa na mwakilishi wa balozi ambaye naye amewahakikishia usalama.
Tumejitahidi wakati wa kuja ubalozi tumekuwepo kuhakikisha wanapata smooth entrance, na wakati wa mazoezi tutakuwepo, tutawapa moyo, tutahakikisha kwamba Singida wanafanya vizuri, kwa sababu Singida kwa sasa inawasilisha nchi, inawakilisha Tanzania kwa ujumla.
Singida Black Stars wanatarajia kushuka dimbani siku ya Jumamosi kuminyana dhidi ya Rayon ya hapa Kigali, Rwanda. Kutoka hapa katika uwanja wa kimataifa wa Kigali, Rwanda, naitwa Innocent Alois wa Azam Sports.
Shirikisho la mpira wa miguu nchini TFF limetoa tathmini ya mchezo wa ngao ya jamii uliochezwa jana katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Huyu ni Clifford Mario Ndimbo, afisa habari wa TFF.
Mchezo wa Ngao ya Jamii ni mchezo ambao ndio unatufungulia rasmi msimu husika. Kwa hiyo kwa msimu huu wa 2025 2026, maana mchezo ambao umechezwa jana ndio ambao sasa umetufungulia rasmi msimu wetu, na mambo mengine sasa yanaendelea kwa maana ya ligi mbalimbali. Kama tunafahamu kwamba ligi kuu ya NBC nayo tayari inaanza leo katika viwanja tofauti, lakini pia vile vile kwa maana ya mashindano mengine, maana yake msimu sasa umekwisha funguliwa. Ngao ya Jamii tunashukuru kwa namna ambavyo ilikuwa. Asante kwa mashabiki ambao wameweza kujitokeza kwa wingi wao katika mchezo huo wa hapo jana, lakini pia katika maeneo mengine yote, maana yake maeneo ya utawala, maeneo ya timu, tumeona kwa namna ambavyo ushindani ulivyokuwepo katika mchezo wa jana. Maanake inaleta picha sasa kwamba msimu ambao umefunguliwa rasmi jana utakuwa ni msimu wa aina gani, ushindani wa aina gani.
Wakati hayo akiendelea, afisa habari wa bodi ya ligi Tanzania Karim Boimanda amesema anataraji msimu bora wa mashindano ya ligi kuu msimu ujao.
Matarajio yetu ni kwamba tunakwenda kuwa na msimu Bora kuliko misimu yote ambayo watu wamewahi kuishuhudia. Na ujasiri wa kutamka hivi tunaupata baada ya kwamba ulivyotamatika msimu wa 2024 2025 tulifanya tathmini, tuliangalia wapi hakukwenda vizuri, wapi palikwenda vizuri sana, tukafanya maboresho na changamoto zote ambazo zilitokea msimu uliopita tumeshaziandalia suluhu, na kwamba tunakwenda kwenye msimu mpya tukiwa tuko vizuri zaidi, na inshallah tutapata msimu bora kuliko misimu yote.
Baadhi ya madereva watakaoshiriki mbio za magari za Africa Rally Championship wameanza majaribio ya magari yao huku wakikiri kuwepo kwa ushindani mkali. Mwanamichezo wetu Teresia Mwanga ametuarifu zaidi kuhusiana na hilo.
Ni maandalizi kuelekea mashindano ya mbio za magari ya Africa Rally Championship ambayo yanatarajiwa kufanyika hapa Morogoro kuanzia Septemba 19 mwaka huu hadi Septemba 21, na tayari baadhi ya madereva wameshawasili hapa mkoani Morogoro na wameanza kufanya majaribio ya magari yao. Nimezungumza na baadhi ya madereva akiwemo dereva kutoka timu Mkwawa Ahmed Huweli ambaye anatueleza maandalizi yake yakoje, lakini pia amejiandaje kuhakikisha anarejesha burudani kwa mashabiki wa mchezo huu.
Rali kama mnapojua ni ubingwa wa Afrika, ni rali kubwa. Washiriki wengi wanaoshiriki ubingwa wa Afrika wote wanakuja. Kina Karan Patel na wenzake, kuna gari kama 10 zilizotoka nje ambayo ni watu wa shindani hasa wa ubingwa wa Afrika. Mwaka huu rali nadhani itakuwa ina ushindani mkubwa, lakini mimi pia nimejiandaa kama mnapojua, hata sasa hivi niko kwenye kufanya mazoezi na imani kabisa washabiki watafurahi.
Mwezi uliopita kwenye mashindano yetu NRC, barabara ilikuwa nzuri, spectators walikuwa na sehemu zao za kuangalia, hatukutana njiani na kitu chochote, hamna bodaboda au mtu kukatiza barabarani. Kwa hiyo hope na safari pia itakuwa safe more. Kwa hiyo drivers push to the maximum.
Mashindano haya yatawahusisha washiriki 23 kutoka mataifa matano na yanatarajia kuhusisha mbio za kilomita 338. Teresia Mwanga, Azam Sports, Morogoro.
Tukamilishe na muhtasari kwa haya. Wananchi Yanga wasili nchini Angola kuikabili Wiliete Sport Club ligi ya mabingwa barani Afrika. Wanakino Boys waanza kwa ushindi safari ya ligi kuu ya NBC dhidi ya Dodoma Jiji hii leo. Na Singida Black Stars ipo tayari kuivaa Rayon Sports kombe la shirikisho barani Afrika wikendi hii. Mwisho wa Mshike Mshike hii leo, kwa niaba ya wote waliofanikisha hili, jina langu ni Kennedy Moses. Uwe na usiku mwema.